Tuko na jambo la msingi kabisa 2024. Hii ni SNM 255. Sasa asa kumbe nini? Bwana hii. Utakumbuka kashfa ambayo inamwandama mtu mzima P Diddy, swala vilainishi na mengine mengine. Sasa changamoto kubwa kinoma noma, ujue watu wanapitia vitu vingi kwenye maisha, moment nyingi nyingi, na hatuwezi kujua kwa ilikuwaje kwaje, alianzaje na nini kimemfanya hivi, kwa sababu hatuwezi, unajua watu binadamu tuna tabia ya kumhukumu mtu direct, tunajua, lakini hatuwezi kujua ilikuwa kwa vipi mpaka P Diddy vile. So dunia inamshangaa, dunia inamuona maajabu, dunia inamuona kama kachanganyikiwa, unajua, na anakimbiwa sasa hivi kama wana wanamkataa hivi, usema mastaa wengine ambao ni washikaji, lakini pia watu ambao design wengine amewalea, yani najua kufoja si Bieber. Bieber ni chalia ambaye amepita kwenye mikono ya P Diddy, yes, katika malezi yake hususan kimuziki ameonyesha kusikitisha sana na hili jambo na kama anaumia, yani anaumia why alijikuta anakuwa karibu. Sasa ukiona mtu anajutia hadi malezi, sasa sijui, anyway ni kashfa ambayo inamwandama mtu mzima, lakini pia takukumbusha kibongo bongo bongo TZ jumlisha 255 kodi yetu pendwa kabisa. Pia tuna mtu mzima Alikiba alikuwa kwenye kituo fulani hivi cha habari na aliulizwa vipi make ulishai kwenda kwa R. Kelly miaka kadhaa iliyopita. Na nakumbuka Alikiba alikuwa na mazoea sana kipindi cha nyuma nyuma hapo nje sana nje sana, so alikuwa na harakati zake, lakini issue nzima ilikuwa ni nafikiri kipindi hicho ni barozi ni wa mazingira, kama nitakuwa ni kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa. Sasa kuna ukaribu ambao alikuwa nao na R. Kelly, na alivyoulizwa akasema masuala ya vilainishi mafuta nini waulize watu wengine. Sasa wakati wa R. Kelly naye anahusishwa kwenye hili jambo kwamba yeye na P Diddy so design kama ndio hivyo unaelewa, masuala ya kuhusika na jinsia moja, vitendo vya kingono vya jinsia moja, so ni hatari bana. Mimi nikwambie ni 255 SNM, lakini pia fikiria zaidi kila unachokifanya kwenye maisha, alafu fikiria zaidi tena kuhusiana na hasara na faida, alafu fikiria tena maamuzi unayachukua baada ya kukubali matokeo. Je, unaamua kuathirika au unaamua kuendelea na safari? Lakini nikwambie life is going on, so tuendelee kupambana, tuendelee kujipa matumaini kwenye maisha. Vitu vingi vinatokea, na hii inamkuta P Diddy, tunalalamika, tunamwona kama mtenda dhambi sana, makosa mengi kinoma. Haimaanishi mimi na support ile kitu, si ndio? Lakini hebu na sisi tujirekebishe. Kwa wewe ambaye unaona yule kakosea, mimi nafikiri ndo sehemu ya kujifunza au ndo point yako wewe kwamba sasa hivi mimi nifanye moja mbili tatu. Of course, bana, dunia ina vitu vingi. Bwana niseme